Usisahau kusubscribe channel yetu.
Ikiwa tunaanza rasmi safari yetu ya kwenda kwenye kilele cha siku ya Mei Mosi ambayo itakuwa tarehe 1, tunayo matukio mengi ambayo tumeyapanga kama mkoa kuelekea Mei Mosi, na moja ni shughuli hizi za kimichezo. Lakini pili, kesho tutaanza maonyesho ya shughuli mbalimbali na bidhaa mbalimbali kwenye viwanja vya Jakaya Kikwete Convention, ambapo tuna waonyeshaji wengi zaidi ya 300 watakaokuwa pale kwa ajili ya kusherehesha kuelekea tarehe 1 Mei Mosi. Sasa kwenye hayo mawili, moja ni kuwashukuru wakuu wote wa taasisi, viongozi wote wa serikali na sekta binafsi kwa kuridhia watumishi wao waweze kuja Dodoma kushiriki shughuli hizi za kimichezo sambamba na kilele cha Mei Mosi. Kwa mimi nawashukuru sana viongozi na wakuu wote wa taasisi ambao wameona jambo hili jema. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais alipokuwa akizindua siku rasmi itakayofanyika sensa ya watu na makazi kule Zanzibar, alituelekeza viongozi wote wa serikali na wadau wote tuweze kutumia kila aina ya mikusanyiko ya watu kuweza kuwahabarisha Watanzania kwamba tutakuwa na sensa ya watu na makazi na watu wote wajiandae kuhesabiwa. Na nishukuru kwamba ujumbe huu umewekwa kwenye kauli mbiu ya michezo hii ya kuelekea Mei Mosi, na imebebwa na kauli mbiu kwamba michezo ni afya na uamsha hali ya kazi, cheza, chanja na jiandae kuhesabiwa. Sasa kwenye kauli mbiu, Bwana Mkana na timu yako pale kwenye michezo ni afya, nadhani kwa sababu hapa tunafanya michezo kwa maana ya burudani, lakini mimi sikubaliani sana mambo ya michezo ni afya, na ndio maana unaona timu zetu zina tuseme not team, na hata wachezaji wetu wenyewe wamekuwa hawafanyi vizuri kwa sababu mentorship yatoka. Maana tunaenda UMISHUMTA kesho kutwa, mtu yuko darasa la 4 ana kipaji cha kucheza, anaambiwa michezo ni afya, michezo ni furaha. Hizi furaha kila mmoja anazo kwa namna yake. Tukianza kuwajenga watu wajue kwamba michezo ni biashara, michezo ni ajira, inaweza ikawa jambo la maana zaidi kwamba mtu anakaa pale uwanjani anacheza na Orlando Pirates, anacheza kiafya afya, anacheza kifuraha furaha. Sasa Orlando yuko serious. Tukienda kiafya afya South Africa, maana tutavuna majanga. Tuende tukijua kwamba michezo ni ajira, michezo ni biashara. Na ndio maana wachezaji kama kina Mayele anajua kwamba michezo ni ajira na michezo ni biashara. Sasa wale wanaocheza kiafya afya pale na wanaocheza kwa michezo ni burudani, michezo ni afya, michezo ni upendo, haishangazi kuona kwamba sehemu kubwa ya wachezaji kwenye ligi yetu wanaofanya vizuri bado ushindani wanaotoka nje na tulionao ndani ni mkubwa. Kwa kwangu mimi kwenye kauli mbiu tuanze kubeba kauli mbiu michezo ni ajira, michezo ni burudani, ili kama hapa kuna mzazi ana mtoto anacheza ajue kwamba anaweza akapata A ya kucheza vizuri kama anaopata A ya darasani. Lakini kwenye eneo la pili ambalo ni la kuchanja, Mkana tulishakutana hapa wakati chanjo zinaingia nikasema uhai wa binadamu sio mali ya serikali. Uhai wako sio mali ya kanisa, uhai wako sio mali ya msikiti. Utakufa, kanisa lipo, msikiti upo na serikali ipo. Kwa swala la kukumbushana kuchanja ni kwa faida ya mtu mwenyewe, anajua kwamba anabeba dhamana ya familia yake, yeye na maisha yake. Kwa tukumbushane kwenye kuchanja kwamba ni faida yako. Kwa kama unaweza uka compromise afya yako ni wewe mwenyewe na mapungufu yako mwenyewe. Kwa watu tukumbushane kwamba tunaona kwenye mikutaniko hii Mtu aliyechanja amejizuia na riski kubwa zaidi ya mchanganyiko mkubwa tunaokutana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.